Sana kwenye mjadala, mahali pekee ambapo tunajadili masuala mbalimbali ya kitaifa, masuala ya kijamii na masuala mengine ya kiuchumi. Karibu sana, mimi ni Kisa Daniel, tutakuwa pamoja kwa dakika 60 tukitazama masuala mbalimbali ya kitaifa. Leo hii kubwa zaidi tunazungumza kuhusu kile ambacho kimefanyika wiki iliyoisha, swala la maridhiano na kikao ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alikifanya na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa. Tunaambiwa takriban vyama 19 vilivyosajiliwa vilihusika katika mkutano huo uliofanyika Magogoni jijini Dar es Salaam.
Nianze na la mikutano ya hadhara. Hii ni haki kwa sheria zetu, ni haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano yao ya hadhara. Na kwa bahati taarifa zote mbili imeibuka kama ni jambo muhimu sana na jambo namba moja. Kwa hiyo uwepo wangu leo mbele yenu ni kuja kutoa ruhusa, kuja kutangaza kwamba lile tangazo la kuzuia mikutano ya hadhara sasa linaondoshwa. Vyama vya siasa
Tukitazama masuala hayo pamoja na siasa ambazo zinatajwa sasa zifanyike kuwa safi, ziwe salama. Leo studio tuko na John Heche, mjumbe wa Baraza Kuu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia tuko na Ado Shaibu kutoka chama cha ACT Wazalendo, katibu, lakini pia tuko na makamu mwenyekiti wa chama cha ADC ndugu Shabani Tuo. Karibuni sana. Hongereni pia kwa kile ambacho kilifanyika wiki iliyoisha. Bila shaka ni historia mpya. Ado, tukianza ni kama historia, wanasema baada ya miaka 7 ni kama historia mpya tena imewekwa.
Naafiki kwamba kilichotokea kimeweka alama mpya katika siasa za nchi yetu ukilinganisha na hali ya kisiasa ilivyokuwa katika miaka 7 iliyopita. Miaka 7 iliyopita ilikuwa ni kama haramu au hatia kuwa mpinzani Tanzania. Miaka 7 iliyopita siasa zilikuwa ni za upande mmoja. Miaka 7 iliyopita tulikuwa tunakwenda kwenye uchaguzi kutimiza wajibu, lakini tayari taswira tulioipata kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ilikuwa imeshaakisi uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 nao utakuwaje. Miaka 7 iliyopita ilikuwa ni kujitafutia misukosuko na matatizo kuikosoa serikali. Kwa hiyo kile ambacho kimefanywa na Mheshimiwa Rais, hasa commitment ambazo amezitoa kwenye maeneo matatu zinaanzisha mwanzo mpya. Kwa hiyo ni dalili mzuri. Changamoto pekee iliyopo ni kwamba mambo haya yanahitaji misingi madhubuti. Nyingi zilizotolewa ni ahadi mzuri na inapendeza kwamba zimetolewa na mkuu wa nchi. Sasa sisi tunafuatilia kwa karibu kuona utekelezaji wake. Ni jambo moja kuahidi kwamba sheria zitafanyiwa maboresho na mchakato utakuwa shirikishi, lakini jambo jingine kuona hilo linafanyika kadiri ilivyo, kadiri ya mfumo wa nchi yetu ulivyo. Ni jambo moja kusema kwamba mchakato wa katiba mpya utaanza, lakini jambo jingine kuwa na katiba inayoakisi maoni ya wananchi kwa uzoefu tulioupata katika mchakato uliokwama wa katiba 2014. Kwa ni mwanzo mzuri, lakini tunafuatilia kwa karibu.
Tukitokeshana hilo Ado, Heche, hongera pia ilikuwa na Ikulu na kwenye kila kitu kilichojadiliwa, kitu ambacho Rais Samia alikuwa anakihimiza ni kufanyika kwa siasa safi za kistaarabu. Kwa uelewa tu, umekuwa kwenye siasa kwa muda mrefu, kwa mtu asiyofahamu utofauti wa siasa hizo za kistaarabu ni zipi?
Kwanza nianze alipoishia ndugu yangu Ado. Ni muhimu sana tunapozungumza haya mambo tuwaambie Watanzania uhalisia wa mambo haya. Sio sahihi ikajengwa picha kwamba kwanza kuna hisani fulani watu wamepewa, kuna kitu fulani ambacho hawakustahili wamepewa. Tangu mwaka 92 sheria zetu na katiba yetu na miongozo, sheria ya jeshi la polisi, sheria ya vyama vya siasa na katiba ya nchi yetu iliruhusu uwepo wa vyama vingi, na miongoni mwa mambo ambayo yaliruhusiwa ni kufanya mikutano ya hadhara, Kufanya maandamano ya kisiasa, kufanya mikutano, vikao, ili cha kwanza kujitangaza we kama chama, sababu kama Ado chama chao kimeanza juzi, sasa ili afike Tarime kule watu wamfahamu, lazima aende aeleze sera zao, aeleze sisi tunasimamia nini kwenye masuala ya uchumi, kwenye masuala ya kijamii, kwenye masuala ya kisheria, tutakuwa na mtizamo gani tukipata nafasi ya kuendesha nchi. Kwa ndio maana tangu mwaka 92 mikutano hii iliruhusiwa. Pamoja na hayo kuwepo na maandamano ya kupinga, na hivi vyama vimeanzishwa ili vijijenge, viwe na nguvu ya kuiondoa CCM madarakani kwa sera, wananchi wakiunga mkono waondoe madarakani. Kwa hiyo ni muhimu sana tukajenga hiki kitu na watu wakaelewa kwamba sisi hatuko hapa. Mathalan mimi naizungumzia Chadema, sisi sio chama cha kukosoa CCM ili jirekebishe. Sisi ni chama ambacho tuko tayari kuongoza mamlaka ya nchi hii na tufanye mabadiliko makubwa. Na sisi tunaamini kwamba kwa kweli CCM imeshindwa kuongoza nchi hii, ndio maana tuko kwenye matatizo, kwa sababu hii nchi ina kila kitu. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana likajulikana kwamba alichofanya Rais Samia ni kuondoa zuio haramu, zuio batili la mikutano ya hadhara. Zuio lililokuwepo lilivunja sheria, lilivunja katiba, lilivunja utaratibu wa nchi. Na kama Rais Samia na serikali yake wamefika sehemu wameamua kujikosoa baada ya mazungumzo na majadiliano na pressure, akaona kuondoa ni jambo la heri. Kwa tunarudi kwenye vitu ambavyo vimefanyika. Ieleweke kwamba mikutano ya hadhara sio mara ya kwanza kuanza, ilikuwa inafanyika hata huko nyuma. Hilo la kwanza. La pili, siasa safi. Kwanza lazima CCM wenyewe wakubali kwamba sisi tupo kwa ajili ya kutaka kuongoza nchi hii. Kwa hatutaenda kuisifia CCM. Hiyo sio kazi kwa mfano ya kwetu sisi Chadema, sio kazi yetu, sio wajibu wetu.
Sio kazi yenu.
Wao wakiwa na wajibu wao wa kujisifia na kujipongeza, sisi tutapeleka sera mbadala, na kwenye mapungufu, kama kuna wizi tutasema kuna wizi. Kama mikopo ya inakopwa sana tutahoji kwa nini mnakopa, zinakwenda wapi? Tumekopa kwa miaka miwili au moja, kiasi cha fedha kiko wapi? Na kwa sababu hii mikopo wanalipa wananchi na inaletea wananchi ugumu wa maisha, hii mikopo inasababisha wananchi wanakuwa kwenye matatizo ya kimaisha, tunashindwa kuajiri, tunashindwa kuongeza mishahara, tunakuwa kwenye matatizo. Kwa kila kitu tutakiscrutiny, tutakihoji. Kwa hiyo kusema kwamba siasa chafu, sisi, mimi basically na actually nizungumze tu kwa vyama vyote vya siasa vya nchi, sijawahi kuona chama cha siasa cha upinzani ambacho kimefanya siasa chafu kwenye nchi.
Siasa chafu, chafu ni zipi?
Sijawahi. Ndio hilo hata mimi najihoji. Siasa chafu zimekuwa zikifanywa na CCM wenyewe, kupora mamlaka ya nchi, wanaiba uchaguzi kwenye vijiji na vitongoji na kata, wanalazimisha matokeo ambayo hawakushinda, wanatumia polisi kusuppress watu wengine. Ukiona wenzetu Kenya kule, Ruto amesema juzi kwamba polisi fanyeni wajibu wenu, sisi wanasiasa tuachieni jukwani, tutakanyagana wenyewe, tunajitosheleza sisi kuwakabili wapinzani wetu. Hiyo ndio kauli ambayo tunataka, na mimi nafikiri rais anaweza kuwa jasiri zaidi akafika hadi huko, na maadamu ameahidi kwamba kutakuwa na mabadiliko ya sheria na mabadiliko ya katiba, itaweka misingi sasa ambayo itazuia mtu mwingine kuja kuleta mambo kama yale yaliyoletwa ya kuondoa mikutano ya hadhara, kupora uchaguzi na kuharibu mwenendo wa nchi, ambayo imesababisha matatizo makubwa, kukosa watu wa kuhoji serikali, kukosa watu bungeni, kwenye halmashauri, kwenye vijiji, imeletea wananchi matatizo makubwa mno.
Itulu ADC kwanza pia hongereni, mwenyekiti alikuwa ni mmoja kati ya wajumbe kwenye kikosi kazi, hongereni kwa hilo. Kulikuwa kuna utofauti nyie kama ADC na vyama hivyo vingine katika vile vyama ambavyo vilishiriki kwenye kikosi kazi. Unadhani kipi kiliwapa nyie utayari wa haraka kushiriki kwenye kutoa maoni kwenye kikosi kazi tofauti na labda na Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao wao walisusia?
Asante. Kwanza nikushukuru sana na nashukuru kwa mwaliko huu kwamba ADC wakati wanakwenda kwenye kikosi kazi ilikuwa ni matakwa ya baraza la vyama vya siasa nchini. Kwa na chenye ni miongoni mwa chama ambacho kiko chini ya baraza la vyama vya siasa. Kwenda huko kutokwenda ni utashi wa chama.
Nataka nikwambie nchi yetu ina tatizo moja kubwa sana ambalo linaisumbua, na huu ugonjwa viongozi wetu wengi hawataki kuusema. Nchi hii shida yake kubwa ni kuongozwa kwa utashi. Kila rais anayekuja kwenye hii nchi anaiongoza kwa utashi anaotaka. Alikuja JPM hapa, alikuwa na utashi wake, hakuna kufanya mikutano ya hadhara wala hakuna kufanya chochote. CCM lakini alikuwa anaweza kufanya mikutano ya hadhara. Leo tunamuona kaja Rais Samia anasema tufanye mikutano ya hadhara. Huu ni utashi. Sisi tunataka viongozi wa nchi warudi kwenye utaratibu wa sheria na katiba.
Nikukatisha hapo Itutu, wakati unaendelea Itutu, wakati unaendelea kulijibu hilo.
Itutu, naitwa Itutu.
Huko tutaenda zaidi ambako ndiko kwenye yale mapendekezo ambayo nyie pia mliyaeleza. Nitamani tu kufahamu hapo kilichowasukuma nyie utayari wenu kwamba CADC sisi we are ready, tunataka kushiriki. Mliona mwanga gani?
Nimekueleza hapo mwanzo, sijajua kama umeninoti vizuri, kwamba sio utashi, kwamba ili swala lilitoka kwenye baraza la vyama ambapo rais aliitisha pale. Unajua kwenye chama kuna mambo mengi, kwamba mimi naweza nisiwe na afiki hilo jambo, lakini wengi wakaliafiki.
Okay.
Si unanielewa vizuri eh?
Nakuelewa.
Kwa hiyo huwezi kujua mimi kama niliafiki au sikuafiki, lakini chama kama chama kiliafiki kwenda kwenye hilo jambo.
Okay.
Lakini mimi binafsi huwezi kujua ndani ya moyo wangu kama niliafiki twende kwenye hilo jambo. Hilo jambo moja. Ndio maana nikasema ungeniache niendelee pale kwamba utashi, kwamba viongozi wetu kuliongoza taifa hili kwa utashi na wakaacha kutumia katiba ya nchi ambayo ndio mkataba kati ya wananchi na serikali, wakaacha kutumia kanuni zetu na sheria ambazo tumeziweka sisi wenyewe, taifa hili haliwezi kuvuka kwenye matatizo. Lazima tukubaliane kwamba sasa ifikie wakati tuache kuiongoza nchi kwa utashi. Na kuacha kuiongoza nchi kwa utashi ni kupata katiba mpya. Katiba ambayo mimi ninasema kwamba hata hii katiba iliyopo inayo mapungufu mengi, lakini yako mapungufu watu wanayafanya kwa utashi. Kwa mfano, kuzuia mikutano ya hadhara sio utashi, ni mtu tukafanya ukorofi. Ule ni ukorofi. Sababu katiba ya nchi hakuna mahali imezuia kufanya mikutano ya hadhara, wala sheria ya vyama vya siasa namba 5 ya mwaka 92 hakuna mahali imezuia kufanya mikutano ya hadhara. Ndio maana unaona jana baada ya tangazo la kufanyika mikutano ya hadhara watu wanashangilia. Sio kwamba wanashangilia kwa sababu hawajui kwamba mikutano ya hadhara lazima ifanyike. Wanashangilia kwa sababu walimisi kitu ambacho kuna watu walifanya kosa. Yaani lile ni kosa lilifanywa. Sasa na kwa sababu watu wengi hawajui kama ni kosa lilifanywa, na kwa sababu wanaofanya ni wakuu wa nchi, watu wanashangilia. Mimi nasema hakuna haja ya kushangilia kitu cha kisheria na kitu kipo kikatiba. Hakuna haja ya kushangilia. Sisi tuendelee kuambia kwa utashi wanaoendelea kuendesha nchi yetu, tuachane na hiyo. Twende kwenye utaratibu wa kufuata sheria na katiba. Nataka nikwambie, kama hatutowaeleza viongozi wetu kuacha kuongoza nchi kwa utashi, hata tukileta katiba mpya bado wataivunja. Bado wataivunja, kwa sababu kama mikutano ya hadhara haitakiwi kuzuiliwa, mtu anakuja anazuia mikutano ya hadhara na watu wamenyamaza. Kesho atakuja mtu mwingine atawaambia mlale saa 12 kabisa, kwa sababu anavunja sheria, anavunja katiba, hakuna pa kumpeleka. Sasa mimi nimekaa nimetafakari sana kwamba pamoja na kuomba katiba mpya, lazima tuvuke tuende mbali zaidi. Kwa hiyo tunataka tuende mbali zaidi, tunataka tukishapata katiba mpya, ndani ya katiba mpya tupate mahakama ya katiba, kwamba hakuna atakayekuwa juu ya sheria, kwamba hata kama ni rais ataivunja katiba, pawepo na mahakama ya katiba, aenda akashtakiwe kwamba ndugu rais, kwenye hili umevunja utaratibu, umeivunja katiba yetu. Sasa kwetu hapa Tanzania hatuna mahakama ya katiba, kwamba anaweza kaamka leo mtu akaja na utashi wake tu akaamua leo nimesema mikutano ifanyike, kesho akasema ifanyike, kwa sababu niliwaambia tusitukanane, tusizogoane, tusisemane vibaya, nyie mmeanza kunizogoa. Haya ni maoni ya mtu, na mtu husema kile anachokifia kinafaa, ili mradi asivunje sheria za nchi. Tunapoanza kuambia watu waanze mikutano afu tunawaelekeza maneno ya kusema, bado haijawa sawa sawa, kwa sababu ile ni kama kumuelekeza mtu maneno ya kwenda kusema kwenye mikutano ya hadhara. Ukiruhusu mikutano ya hadhara na ilikuwa imevunjwa kinyume na utaratibu na sheria zetu, acha watu wafanye. Wakivunja sheria, sheria zitachukua mkondo wake. Lakini pia kwa nini wengine tuonekana tunavunja sheria alafu aliyeivunja sheria hachukuliwi hatua? Ndio pale dadangu napotaka nilisaidia taifa hili kwamba tunapokwenda kutengeneza katiba mpya, ambapo hata jana Mheshimiwa Rais amesema mchakato utaanza, nataka niwasaidie wenzangu wa vyama twende kuomba iwepo mahakama ya katiba, kwamba ikitokezea mimi leo Itutu ni rais wa hii nchi, nimevunja katiba hii, lazima nishtakiwe kwenye mahakama ya katiba na lazima nichukuliwe sheria kwamba huyu alivunja katiba ni kwa sababu alikuwa anatafuta jambo lake binafsi. Ndio ule utashi naokuambia, sababu kuvunja katiba ni utashi tu, mtu anaamua kufanya utashi wake. Hivi nikuulize swali, katiba yetu kuna mahali imeruhusu mtu akamatwe bila kosa? Umeona watu wangapi wamekamatwa wamebambikwa kesi? Viongozi wa vyama vya siasa na wananchi wa kawaida. Leo mwananchi tu wa kawaida anaweza akakamatwa tu hapa na polisi pale, akaenda akapewa kesi ya bange, lakini akienda mahakamani akaonekana hata ile kesi ya bange hana, bado polisi achukuliwe hatua.
Kwa hiyo tunataka tutoke hapo twende mbali zaidi. Twende mbali zaidi, tulisaidie taifa hili. Leo nataka nikwambie, utashi hata wa kodi, kila mmoja anaamua kuweka kodi anayotaka. Huwezi kuamini nchi hii ndio nchi inatoza kodi kubwa kwa wananchi kuliko nchi yote. Lakini nchi hii bado kwenye muungano wetu pia kuna tatizo kwamba ukitoka Zanzibar unakuja bara, na wewe ni mtu wa bara, wa Tanganyika, wala sio wa bara, ni mtu wa Tanganyika, ulikuwa na TV zako kule 2 3, una friji zako. Ukifika upande wa Tanganyika kana kwamba umetoka Ulaya, unaombwa kodi ya vifaa vile vile ambavyo viko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya mambo ni magumu, na haya mambo ndio tunataka serikali na sisi vyama vya siasa tukubaliane. Mateso tunaowapa wananchi sio ya maana na hayana tija, kwamba raia wa Tanzania ambaye yuko ndani ya Tanganyika na ndani ya Zanzibar, unakwenda unanunua TV Zanzibar, aidha ulikuwa unaitumia umehama Zanzibar, unafika bandarini unatozwa kodi. Juzi juzi pametokea jambo moja baya sana. Unaona mamidoli ya kuwekea nguo haya?
Itutu, shikilia hapo hapo, tunaenda
Nilikuwa nataka nimalizie hapo kwenye mdoli, tumalizie hapo kwamba mwanachama wetu mmoja amenunua mdoli huo wa kuwekea nguo, inaonekana kama sanamu lile. Amefika bandarini wamemtoza kodi. Yaani hii serikali ni serikali ya namna gani?
Itutu, tutarudi hapo, tutarudi na wewe. Tunaenda mapumziko mafupi. Asante sana kuendelea kutazama mjadala. Tunazungumza masuala mbalimbali ya kisiasa, lakini kubwa zaidi ni hili la maridhiano ambalo limefanyika wiki iliyopita kwa kikao ambacho kilifanyika na rais na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa. Mimi ni Kisa Daniel, tunarudi hapa baada ya muda mfupi.
Kuhabarisha.
Asante sana kuendelea kutazama mjadala EAST Africa TV. Mimi ni Kisa Daniel. Yako mengi zaidi ambayo sisi tunaendelea kuyajadili hapa yanayohusu Tanzania yetu. Tupo na Ado Shaibu, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Tuko na John Heche, mjumbe wa Baraza Kuu la Chadema, lakini pia tuko na Shabani Itutu kutoka chama cha ADC. Huyu ni makamu mwenyekiti, na muda huu pia tumeungana na kutoka chama cha CUF tuko na Mohamed Nkulangwa, huyu ni mwenezi wa chama hicho. Tuendelea kuzungumza zaidi. Ado Shaibu, ACT Wazalendo, mmekuwa wepesi pia na nyinyi kushiriki kwenye vitu kama hivi. Natamani pia kufahamu kwa utashi tu kwenu ile hatua ambayo ilikuwa imefanyika kwa ACT na vyama vingine kukubali kuingia kutoa maoni kwenye kikosi kazi, ilikuwa na utofauti gani na waliosusia?
Asante. Kwanza ni kweli kwamba majadiliano ambayo yaliitishwa na Baraza la Vyama vya Siasa Tanzania na baadaye Kituo cha Demokrasia Tanzania yalizua mjadala juu ya credibility, juu ya uhalali na sifa ya vyombo hivyo kuongoza mjadala wa mabadiliko ya kidemokrasia nchini Tanzania, na baadhi ya wenzetu wakaona kwamba kuna nakisi ya sifa za majukwaa hayo kuweza kutumika kuongoza mjadala, na wapo ambao tulisema kwamba kwa vile Tanzania tunakosa hata hatua ya kuanzia, hatua ya kukutana na kuzungumza, kujadiliana, basi ni muhimu twende tukajadiliane. Kwa hiyo tulikwenda kufanya majadiliano, na mimi ninaamini kwamba kama kwa jicho la kiuchambuzi, kitendo cha baadhi ya watu kutokwenda na baadhi ya watu tukaenda kiliongeza ufanisi katika mazungumzo yale. Kwa mfano, wasiwasi mkubwa uliokuwepo wakati ule, nakumbuka mjadala ilikuwa mtakwenda, mtahutubiwa, mtakwenda, mtafanywa rubber stamp, mtakwenda kuhalalisha maamuzi ya watu, hamtopata nafasi ya kusikilizwa. Lakini kutokana na suala lile kwamba liliibua mjadala, matokeo yake mimi nilikwenda kukiwakilisha chama changu pale kwa siku mbili ambazo tulishiriki kwenye majadiliano ya wadau wa kisiasa chini ya baraza la vyama. Mjadala kwa kweli ulikuwepo, tulijadiliana na mawazo tukayatoa. Mtihani wa pili ukawa kimeundwa kikosi kazi.
Ukaibuka mjadala wa pili kwamba baadhi ya watu walioteuliwa kwenda kwenye kikosi kazi wana nakisi pia ya sifa za kuaminika, wengine wanazungumzia juu uadilifu wao wa nyuma na kadhalika. Kwa hiyo wengine wakasema hawawezi kwenda kwenye chombo kama hiko kutoa maoni yao kwa sababu wana wasiwasi kwamba mawazo hayo hayatofanyiwa kazi. Na ilipendeza kwamba nalo hili liliibua mjadala wa kitaifa, kwa sababu mjadala unawakumbusha watu kuchukua tahadhari na kuwa na mazingatio. Kwa hiyo sisi tuliona ni umuhimu pia tupeleke mawazo yetu, kwa sababu mwanasiasa hakosi plan B. Ukipeleka mawazo yako yakipuuzwa, unaleta msukumo. Na huko mfano wa wazi, kwa mfano mwenyekiti wa kikosi kazi akiwa anawasilisha kilichoitwa ripoti ya awali, alionyesha wazi kabisa kwamba baadhi ya mambo ambayo amewasilisha kama maoni ya wadau kwa hakika hayakuwa yale ambayo tulikubaliana Dodoma wakati wa kikao cha wadau. Na to be specific kwenye eneo la katiba mpya, kwa mfano maoni ya awali ya kikosi kazi yalikuwa yanasema kwamba eneo hilo tumekubaliana mpaka 2025 baada ya uchaguzi mkuu ndipo mchakato wa katiba uanze, lakini kukawa na msukumo kutoka nje na kadhalika. Na sisi kwa mfano tulipata mtihani kwa sababu kiongozi wa chama chetu ndugu Zitto aliteuliwa kuwa moja wa wajumbe wa kikosi kazi, na tulikuwa na mjadala mkubwa wa ndani kwamba Zitto aruhusiwe kwenda kwenye kikosi kazi ama la. Sisi tulisema kimkakati ndugu Zitto akiwa ndani inatusaidia, na sio yote unayapenda, ni uongozi tu kutosema. Katika majadiliano kama haya kuna give and take, win and lose, kuna mambo mengi mtu unakuwa uyapendi kabisa, lakini watu wanayashinikiza, wanayapenyeza, lakini na wewe unapata fursa ya kusukuma zile ajenda.
Uja.
Mimi ninaamini kwamba uwepo wake na wenzake wenye nia njema, wenye mawazo chanya umesaidia pia kushape mawazo ya kikosi kazi.
Ndio.
Na kwa hiyo nadhani kwamba yako mazuri yaliyotokana na kikosi kazi na yako mazuri yaliyotokana na majadiliano mengine. Hatua tuliofikia hivi sasa kwa kweli, kwa sababu sote tupo kwenye jukwaa moja, tumepokea kauli ya serikali.
Ndio Ado.
Saa hizi ni muda wa kutafakari. Unaambiwa kwamba mchakato wa mabadiliko ya sheria mbalimbali unakuja na utakuwa jumuishi na shirikishi. Sisi tunapaswa kukazia hapo namna gani ushirikishwaji unakuwepo.
Hapo hapo.
Tumeambiwa mchakato wa kufufuliwa kwa mchakato wa katiba mpya unakuja na kwamba kuna kamati itaundwa. Tunahitaji kuwa na sauti moja ya pamoja kuona kwamba hizo mechanism zinazowekwa za mwanzo zitazoundwa hivyo vyombo kweli vinaakisi mchakato ambao tutapata katiba yenye maoni ya watu.
Ado, tutarejea hapo tena kwenye masuala ya katiba. Kutoka CUF jana tulikuwa tukizungumza na Lipumba, naye akawa anapongeza hiyo hatua akawa anapongeza hatua ya rais kufanya vitu vile ambavyo vimefanywa jana na yale ambayo yalipendekezwa, masuala matatu ambayo yalipendekezwa. Nyie kama CUF, kama chama, mnadhani yale ambayo yalitajwa au ambayo rais ameanza kuyasema ndio kilikuwa kipaumbele chenu?
Kipaumbele chetu tumekuwa tukikitaja mara nyingi kwamba ni kupata tume huru ya uchaguzi kuelekea kwenye katiba mpya. Lakini kama nchi tunajua kwamba ilifika wakati mchakato mzima wa demokrasia ulikuwa umekwama, na inapotokea kukwama ni lazima patokee mwanzo wa kuweza kukwamuka. Kwa hiyo kile kilichotokea jana, kwa mfano swala zima la kuruhusu mikutano ya hadhara iendelee, jambo ambalo lilikuwa limezuiwa kinyume na katiba, kinyume na sheria za nchi zinazoongoza demokrasia na mambo mengine. Kwetu sisi jambo hili tumelizungumza mara nyingi. Kwa mfano tumelizungumza mara 16 katika kipindi cha uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hata juzi tarehe 29 wakati tukiuaga mwaka, moja katika vitu tulivyokuwa tumevizungumza ambavyo tulivitarajia vitokee mwaka 2022 lakini havikutokea, ilikuwa ni kuruhusiwa kwa mikutano ya hadhara. Kwa hiyo tunaweza tukasema tu kama nilivyotangulia kusema, tulitarajia makubwa zaidi kuliko hayo ambayo yamesemwa, na vipaumbele ni hivyo. Vipaumbele vya Watanzania sasa hivi ni katiba mpya. Katiba mpya kwa sababu waliitaka katiba mpya tangu kabla ya mwaka 2015.
Tunaona mchakato wa 2013 kuelekea 2014 unaonyesha kwa namna gani wananchi kwa ujumla wao waliitikia kutaka kupata katiba mpya, na maoni yalipokusanywa, mchakato ulipovurugika, tulisikia minong'ono ya wananchi juu ya katiba inayotokana na maoni yao. Kwa hiyo kipaumbele cha kwanza kwa rais yoyote ambaye aliingia madarakani baada ya 2015 kilipaswa kuwa katiba mpya. Lakini pamoja na hivyo tuna mambo mengi yaliyotokea. Leo tuna nchi ambayo katika mihimili yake mitatu kuna muhimili unaoongozwa na watu ambao kiasili wanatakiwa watokane na kura za wananchi, lakini hawakupigiwa kura. Kwa hiyo hayo yote yanapelekea pia kuona umuhimu wa kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo tuseme tu kwamba angalau wameonyesha dhamira ya kufanya tofauti na mtangulizi wake, na ndicho kitu ambacho Watanzania walikuwa wanakisubiri. Msisitizo wetu ni kwamba aendelee kutembea katika maneno yake. Maneno yake ya msingi ni kwamba anaenda kuifungua nchi ili hatimaye Watanzania warudi pamoja. Unaposema Watanzania warudi pamoja, hauhitaji kuulizwa kwamba kwani sasa hawako pamoja, kwa sababu ni swala la wazi tu. Tumevurugiwa demokrasia, leo tupo katika hali ambayo ni duni kidemokrasia kuliko tuliyokuwa nayo wakati tunaingia katika mfumo wa vyama vingi mwaka 1992.
Heche, natamani pia kufahamu kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nyie mlikuwa na njia yenu tofauti ya mazungumzo tofauti na kikosi kazi. Kwenye yale mapendekezo ambayo 20 kasoro yalitolewa na kikosi kazi, Chadema mlikuwa mna yenu ya tofauti ambayo yaliwafanya mzungumze na kikosi kazi?
Mimi kwa maoni yangu, kuzungumza si kuhusu kikosi kazi na nini, kwa maoni yangu kwa sasa ni non-starter. Haina maana yoyote, ni mambo ambayo yametokea. Sisi, na bahati mbaya sisi tumekuwa na misimamo ya wazi kwenye haya mambo kwamba tukiona jambo litaenda kuleta matatizo, litaenda kutupa kitu ambacho ni half cooked, mara zote tumekuwa wazi kwamba hilo jambo hatuwezi kulishiriki. Na bahati mbaya kwa sababu watu wengi wanafikiri sisi tunaweza kwenda tu kwa sababu wengi wako upande huu au wachache wako upande huu, huwa wanatu misconcept, wanashindwa kutuelewa. Sasa ni kianza kuzungumza kuhusu nini kilisababisha tusiende, nani alikuwa mle ambaye tuliona hawezi kusababisha haya mambo yakatokea, haisaidii. Bahati nzuri mimi nimekuwa mjumbe wa kamati ya maridhiano ambayo inatokea Chadema, ambayo imefanya majadiliano na Chama cha Mapinduzi na serikali. Kwa mimi ni mjumbe. Sisi tulikuwa na hoja nyingi sana na tuna hoja nyingi sana ambazo lazima tuendelee kuzijadili, lazima ziendelee kuzungumzwa. Na sisi tunaamini kwamba ukichukua kwa takwimu na kwa jinsi mambo yamefanyika, tulikuwa waathirika wakubwa sana wa mambo yaliyotokea huko nyuma, kwa watu wetu physically, kwa chama chetu, ukiangalia tulipokuwa na mambo yaliyotokea, Chadema imeathirika kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo na sisi hatukuanza jana, tulimwandikia Rais Magufuli barua mapema sana kutaka kuzungumza naye. Hata tulipokwenda siku ya uhuru, mwenyekiti alipopata dakika 2 za kuzungumza pale, alimwambia Magufuli kwamba tunahitaji kupata nafasi ya kuzungumza. Baadaye alipokuja Rais Samia tulimwandikia barua. Kwa hiyo yote yaliyotokea yametokea. Jambo la msingi ni kwamba bado kuna matatizo mengi ambayo tunahitaji kuya unlock. Hii demokrasia ya hisani, lazima tuondoke kwenye hiyo demokrasia. Lazima rais yoyote anayekuja, awe ametoka Chadema, awe ametoka CCM, ametoka chama kingine, ajue kama vile Marekani wanavyolinda demokrasia yao, kwamba ukijaribu kucheza na demokrasia yao, kwanza watakuondoa kwenye mfumo, hautakuwa kwenye mainstream politics, mifumo itakukataa. Nimewahi kuona Rais Trump wakati wa maandamano ya Black Lives Matter anaagiza polisi wafanye nini. Polisi, mkuu wa polisi akamwambia, wewe huna mandate ya kutuagiza sisi tufanye nini. Sisi kazi tumesomea, tunajua ni wakati gani kwenye maandamano tufanye nini, wakati gani tuelekeze watu, wakati gani tutumie tear gas, wakati gani tutumie nguvu zaidi. Lakini hapa rais mmoja tu anaweza kuamka, mtu mmoja, kwa sababu moja, Katiba imempa mamlaka makubwa sana. Rais wa nchi hii ana mamlaka katikati ya Mungu hapo hivi. Hapa binadamu hapa hayupo, kwa sababu ni mtu ambaye hata akiagiza kijiji kizima kiuawe, watu watatekeleza na hahojiwi popote. Katiba yetu inasema rais hashtakiwi kwa makosa yoyote aliyofanya akiwa madarakani. Kwa hiyo katiba ya aina hiyo inampa rais inampa motisha ya kwamba fanya makosa, fanya makosa, hauna utakapofanya chochote.
Lakini Heche, hii demokrasia ambayo nyie pia mnaisema, mnadhani kwenye vyama vyenu ndani ipo?
Inahusiana nini na kwa mfano demokrasia ya nchi? Kwamba kama watu wengine hawafanyi demokrasia, sababu mimi sitaki kuingia kwenye vyama vingine, lakini mimi kwa mfano kwenye chama changu I believe kwamba kuna demokrasi. Tumekuwa tukifuata misingi yote ya kidemokrasia. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, hakuna mtu ambaye anaweza yeye mmoja tu akafanya maamuzi ya chama chetu akatuambia kushoto geuka, kulia geuka. Hapana, hayupo huyo. Na hata waliojaribu, kuna watu walifikiri kwamba wao ni darling sana, wakajidanganya kwamba sisi tukifanya hivi chama hakina uwezo, tuko wengi, tuko wachache. Chama hiki kimeonyesha kuchukua maamuzi. Kwa hiyo lakini hilo haliwezi kuwa benchmark ya nini nchi yetu ifanye. Hii nchi kuna watu wengi tu sio wanavyama wa kwenye vyama hivi vya siasa. Sio mwanachama wa CCM, sio mwanachama wa CUF, sio mwanachama wa Chadema wala ACT wala nini, ni Mtanzania na angependa kupewa uongozi bora, angependa kuona demokrasi, angependa akienda polisi asiombwe rushwa, angependa akienda mahakamani apate haki yake, angependa akienda hospitali apate madawa. Demokrasi inaleta vitu vyote hivi, inaleta barabara, inaleta maji, inaleta maendeleo. Kwa hiyo huyu mtu huwezi kumjaji eti mbona vyama havifanyi hivi. Ndio maana watu wengi, kwa mfano ukiangalia demokrasia ya Kenya au na nchi nyingine, haijapiganiwa na vyama vya siasa peke yake, imepiganiwa na hili ni la kwako sasa, ujue ubebe, ni wajibu wako mwandishi wa habari kupigania demokrasi.
Ndio. Ndio.
NGOs, vyama vya wafanyakazi, kwa sababu kukikosekana demokrasi ndio hivyo wafanyakazi wanalipwa mishahara kidogo, hakuna wa kuwasemea.
Heche,
Kwa hiyo ni jambo letu sote kupigania demokrasi, uwe na chama usiwe na chama, ni wajibu wa kila mtu kupigania demokrasia.
kwa kila mtu kupigania demokrasia. Naam, tuko kwenye mjadala yako mengi zaidi tunaendelea kuyajadili hapa, lakini twende tukajikumbushe kile ambacho walizungumza viongozi mbalimbali wa vyama vya kisiasa wakati wa kikao au baada ya kumalizika kwa kikao kilichofanyika na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wa vyama hivyo. Baada ya hapo tutaenda mapumziko mafupi.
Sisi tuna furaha, ndio maana mmeona amepata standing ovation alivyotamka ruhusa hiyo ya mikutano kwamba tunaweza kuwa na haki ya mikutano ya hadhara. Lakini pili, na michakato ya mabadiliko ya sheria mbalimbali kama ambavyo imependekezwa na vyombo mbalimbali ambavyo vimekuwa vikipendekeza, na vile vile kukwamuliwa kwa mchakato wa katiba.
Mimi nafikiri sina kubwa sana la kusema zaidi ya kutoa pongezi, hongera kwa rais, na hii siku tulikuwa tunaingojea sana, yaani imechelewa sana, tulikuwa tunaingojea sana. Tuwe huru, tuondokane na zile zama za kwamba mimi nimeshasema, basi tufanye kazi ya kuijenga Tanzania nzima, wote tufanye kazi moja.
Niseme tu kwamba tumepokea positively, nimalizie kwa kusema tumepokea positively aliyezungumza rais, tunayapokea kwa tahadhari kubwa. Sisi kama chama tutaendelea kuweka pressure kuipata katiba mpya na katiba bora na katiba ambayo ni jumuishi, ambayo inaangalia maslahi ya Watanzania wote na sio chama kimoja ama vyama vichache vya siasa, katiba ya taifa ambalo litaliunganisha taifa. Kwetu Chadema imekuwa ni plea ya muda mrefu na tutaendelea kulisimamia hivyo hivyo.
Tunampongeza Rais kwa kuweza kutukaribisha hapa na kuweza kuzungumza akitumia falsafa yake ya R4, kuweza kuwa na maridhiano ya kitaifa, kuweza kuwa na ustahimilivu, kuweza kuwa na mabadiliko ya kisera na vile vile kuijenga Tanzania upya. Kwa hiyo hilo tunamshukuru. Lakini kauli yake, mambo matatu aliyoyazungumza kwamba mikutano ya hadhara ni ruhusa, ni haki ya vyama vya siasa, sasa hamna pingamizi ya mikutano ya hadhara. Na kwa kweli mikutano ya hadhara ilizuiwa kinyume cha sheria na kinyume cha katiba. Tunampongeza kwa kuondoa zuio hilo.
Naam, tumerudi ADC. Watu wamekuwa wakizungumza sana kuhusu vijana kupewa nafasi. Mchakato huu ambao umeanza, vijana wanahusishwa pia kushiriki kwenye siasa nao kufanya siasa hizo za kistaarabu. Kwenye chama chenu nafasi ya vijana ikoje?
Kwanza niseme vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Na ukiona chama ambacho hakina vijana lazima ujiulize sana kwamba hiki chama kinaweza kikavukaje kwenda kinakotarajia. Sisi upande wetu wa ADC tunalo baraza la vijana na wanafanya kazi nzuri sana, na kwenye hii michakato inayoendelea sasa, nafikiri sasa serikali yenyewe sasa itaona namna gani, namna ya kuwahusisha vijana kwenye hatua mbalimbali za kwenda kutafuta katiba mpya, hatua mbalimbali ambazo ni za maridhiano hizi zinazoendelea. Lakini kikubwa taifa hili lilikuwa linataka kupotea, na taifa hili kutaka kupotea ni utashi tu wa watu. Huu utashi sasa tunapaswa kuondoa, kwamba kwa nini tunakubali na kwa nini huwa inatokea mtu tu anavunja sheria watu wananyamaza. Tusipochukua hatua, amesema ndugu yangu hapa kwamba hata mwandishi wa habari unapaswa kuchukua hatua kwenye hili taifa. Kama mtu anavunja sheria tunanyamaza, hatuwezi kumwambia hapo umevunja sheria kwa kuogopa kwamba chombo kitafungiwa, ili bado ni tatizo kubwa sana. Lakini tumuombe Mwenyezi Mungu kwamba hata hatua ambayo tumeifikia sasa, kwa sababu tulishafungiwa ndani ya chungu, hata hatua ambayo sasa imefikia angalau sasa kuna mwanga unaenda kuonekana kwamba rais huyu aliyopo kwa wakati huu amegundua kwamba yako makosa yalifanyika huko nyuma, japokuwa na yeye amechelewa sana. Kukaa miaka miwili ametulia kwenye demokrasia iliyokuwa imefinywa na kanyagwa kanyagwa, bado alikuwa ni mvumilivu wa hali ya juu sana. Sasa sijui na yeye kama alitaka kwenda kwenye ile njia na baadaye ameona pressure imekuwa kubwa, ameamua kurudi sasa kwa wananchi. Mwenyezi Mungu tuamsaidie kwamba aendelee kuyaona haya, kwamba haya ndio kwa wanahitaji wa Tanzania. Ndio maana jana, narudia kwamba ndio maana umeona jana kuna watu wameshangilia. Yaani kutolewa tangazo tu la kwamba tunaanza mikutano ya hadhara, watu wameshangilia kana kwamba ni jambo la hisani. Hii mikutano ilizuiliwa tu kwa mtu kwa matakwa yake, ilikuwa sio jambo la kisheria. Kwa kushangilia ni kwa sababu watu walimisi hicho kitu, walikumbuka kufanya mikutano, walikumbuka unajua mikutano ya hadhara inaibua mambo mengi sana.
Walikumbuka kufanya mikutano.
Mimi nawaeleza kila siku kwamba rais na vyombo vyake hawezi kuona mambo yote, lakini sisi opposition party ni jicho la pili la serikali. Ndio maana tupo kwa sababu ya kuwakosoa, ili wakishindwa kuyafanya yale, kesho sisi tushike dola. Na nataka nikwambie, kwa mwendo huu waliokuwa wanakwenda nao CCM na huu mwendo unaouona na ubaguzi unaofanyika kwenye hii nchi kwamba viongozi wa vyama vya siasa ni adui wa serikali, hatuwezi kufika na CCM haiwezi kuendelea kuongoza hii nchi. Kwa sababu ninachokiamini, wananchi sasa hivi wana macho, wanaona kabisa kwamba mama mjamzito alikuwa anakwenda hospitali anapata huduma ya afya bure.
Wanaona.
Leo anakwenda hospitalini mama hawezi kutibiwa mpaka atoe 150,000 ndio atafanyia operation. Wanaona kwamba kumbe wenzetu hapa sasa wamefeli. Lakini wakati huo huo, wakati huku mama mjamzito Tanganyika anaombwa kufanyia operation kwa 150,000, Zanzibar matibabu ni bure. Kuanzia mtoto wa mwaka 0 mpaka mzee kikongwe matibabu ni bure.
Okay. Mtoto
Kwa hiyo hizi tofauti hizi za wenzetu Zanzibar wanaweza wakawatibu bure, alafu upande huo wa pili wa nchi Mtanzania anaweza akafa kwa kukosa hata Panado na kidonge cha malaria. Hii sio sawa. Na mimi siku nimekuwa nikiwaeleza wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, kumtibu mtu bure sio dhambi. Hii nchi ina rasilimali nyingi sana. Yaani ukichukua tu rasilimali ambazo nchi zingine hazina na wanajitahidi kutoa huduma ya afya vizuri, sisi tuna madini ya kila aina. Tuna madini zaidi ya 500 aina za madini.
Mtoto kwa sababu ya muda tutarudi, natamani pia Ado alizungumzie kwa nafasi yako. Wewe ni kijana Ado, upo kwenye nafasi katibu mkuu wa ACT. Vyama vingine vina labda cha
Sasa mzee.
Umri unaenda na majukumu yanazeesha.
Aisha kwa mzee. Natamani uzungumze kama mwananchi wa kawaida, unadhani kile ambacho nyie mnakifanya kwenye nafasi zenu vijana inaakisi matakwa ya vijana kuingia sasa kwenye siasa kipindi hiki?
Ni kweli kwa sababu tunavoshika nafasi zetu tunashika kama viongozi, tutapimwa kwa ajili ya uongozi bila kujali rika. Lakini dhana hii ya ushirikishaji, nitoe tahadhari, uliweka pale vijana watashirikishwa vipi kwenye mchakato huu? Baadaye tutakuja kujiuliza wazee watashirikishwa vipi kwenye mchakato huu na makundi mengine.
Namna yoyote ile tutaoifanya ushirikishwaji izingatie pia muda. Maana yake mwakani ni uchaguzi wa serikali za mitaa, na hivyo basi tumebakiwa na mwaka mmoja tu kukamilisha michakato ya marekebisho ya sheria zote hizi, sheria ya uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa, sheria zinazoongoza jeshi la polisi, sheria zinazoongoza asasi za kiraia, sheria zinazoongoza utoaji wa maoni, takwimu na kadhalika.
Ndio.
Haya yote haya yafanyike ndani ya mwaka mmoja, mchakato wa katiba mpya.
Mmoja.
Kwa hiyo wasiwasi wangu ukisikiliza hotuba ya jana, mazuri mengi na tumeshayasema. Changamoto ninayoiona ni kwamba kuna wasiwasi wa mchakato kurefushwa sana kwa mazingatio ya ushirikishwaji.
Hapo hapo Ado. Nyie ACT mnaamini kwenye nini? Mchakato tuanze upya, tuendelee pale tulipoishia.
Tunahitaji katiba mpya yenye maoni ya wananchi, ambayo katiba iliyopo huwezi kuitia viraka tena.
Kwa kwenu mnaamini tu. Kwa tuanzie kwa Warioba pale au tuanze upya kabisa?
Sisi tunaamini tunaanzia kwa Warioba.
Oh.
Naam.
Heche, natamani wakati tunaendelea kuzungumza hapa, kile ambacho nyie mnakizungumza huenda kwenye majukwaa ya kisiasa nyie mnafahamu zaidi. Maridhiano haya ambayo yanafanyika yanamsaidia vipi? Yanamgusaje mwananchi?
Stalemate ambayo imetokea, ngoja nikupe mfano, na ni bahati mbaya sana. Actually hata wewe unajua. Kule tuanze tu ngazi ya kitongoji.
Ndio.
Hii nchi kufikia mwaka 2015 huko nyuma, wananchi walikuwa na macho kwenye level ya kijiji. Yaani mwenyekiti wa kijiji asiposoma mapato na matumizi, wananchi wanamuondoa kwenye ofisi ya serikali.
Nafasi.
Na wananchi walianza kuchagua serikali zao kwenye level ya chini kabisa, kwa sababu kwa mfano, kwa mujibu wa sheria ya nchi hii, ardhi yote ambayo ni rasilimali kubwa kuliko zote, ardhi na watu, ni mali ya kijiji. Kijiji kinaweza kugawa ardhi. Wananchi walikuwa na uwezo, kwa sababu serikali ya kijiji ndio inasimamia ardhi, kumsimamia mwenyekiti wa kijiji akamwambia, wewe umegawa ardhi yetu, hukufuata utaratibu, lazima apeleke kwenye mkutano mkuu wa kijiji. Lakini baada ya CCM kujiteua, wakajiweka kuwa viongozi wa vijiji na vitongoji vyote nchi hii mwaka 2019, ardhi za vijiji zimeporwa, migogoro imeongezeka, matatizo makubwa yameongezeka. Nenda kwenye level za halmashauri, wizi umekuwa mkubwa sana. Ukisoma ripoti ya CAG, nilikuwa naangalia halmashauri kwa mfano ya Loliondo, CAG anasema kuna fedha zilitolewa kwa ajili ya kwenda kulipa fidia ya kupitisha nguzo za umeme. Mkurugenzi ambaye ni afisa masuhuli akazilipa kwenye kijiji, akamwambia mtendaji wa kata lete akaunti ya kijiji, akaonesha amezilipa kwenye kijiji, zikaingia saa 5, saa 6 zikatolewa kwenye akaunti ya kijiji, zikarudishwa kwenye akaunti binafsi ya mkurugenzi. Hii yote kwa nini? Kwa sababu madiwani wote wa CCM, wabunge wote wa CCM, checks and balances hazipo. Wakati tuna wabunge na madiwani wa vyama vya upinzani, hayo mambo yasingetokea. Nenda bungeni, kumepitishwa hapa matozo, wananchi wako kwenye crisis. Hakuna ajira, wananchi wako kwenye crisis. Umeme umekatika nchi hii, na tuliambiwa huko nyuma tukajenga na pipeline, tukakopa Exim Bank of China kuleta bomba la gesi hapa Dar es Salaam. Tulikuwa na nani, umeme umekatika. Haya matozo, sheria mbaya, matatizo kibao. Tungekuwa na wabunge wa upinzani na kuhakikishia hata zile tozo zisingepita pale.
Na nyie hapo
Kwa hiyo ukiuliza kwamba wananchi walipata hasara gani kwa kutokuwa na nani, actually tumepata hasara ambayo haijawahi kutokea kwa miaka hii yote ya kidemokrasia, mbaya kubwa.
Heche kwenye yale ambayo ameyasema kuhusu swala la katiba, nyie Chadema mnasimama wapi? Tunaendelea tulipoishia, tunaanza upya?
Msimamo wetu umekuwa siku zote ni kuanza kwenye katiba ya Warioba, kwamba ile ndio ilikuwa na maoni ya wananchi na ndio katiba ambayo wananchi wenyewe, kuna mabuku na mabuku ambayo yanaeleza ni wananchi wangapi walifikiwa na tume ya Jaji Warioba. Kwa mwanzo wa kuanza na sehemu ya kuanzia ni ile katiba. Sasa lazima tuwe wa kweli na tuwe watu wazima kwamba baada ya ule mchakato ulikuwa mwaka 2013 14, kuna mambo mengi sana yamejitokeza.
Nimepita.
Mafunzo mengi tumeyapata, hata ya uongozi unavyoweza kuwa wa kidikteta na hasara zake. Kwa hiyo hata zile loop kidogo zilizokuwepo lazima tuzitighten, yaani rais asiwe na mamlaka.
No.
Kwa hiyo tutaanzia kwenye katiba ya Warioba, lakini ambayo itaangalia muktadha wa sasa, maoni ya sasa, maendeleo ya teknolojia, mabadiliko mbalimbali ya kidunia ambayo tumeyaona na kuya experience kutoka kwenye nchi nyingine, tuyalete pamoja kwenye katiba ya Warioba.
Na neno
Hata kama kuna mambo yatachukuliwa pia kwenye katiba pendekezwa, kama yapo mazuri, kama kuna mambo yatachukuliwa kwenye katiba ya mwaka 77, kama yapo mazuri ni sawa, lakini hii ni katiba ambayo itaenda kufumua kabisa mfumo wa kiuongozi, kuondoa mamlaka ya rais kuteua kila mtu.
kila kitu.
Rais anateua majaji, anateua hadi postmaster, hadi mkurugenzi wa wilaya.
Heche, kwa
Hayo ni mambo yote ambayo
jazia hapo na maoni yako ya mwisho, kwa sababu ya muda kidogo unatukimbia kwa sekunde chache kabisa. Neno lako la mwisho tukupa nafasi ni lipi?
Neno langu la mwisho ni kwamba hii nchi ni yetu sote, ikiharibika tunaharibikiwa wote. Kwa hiyo tuiweke nchi kwenye misingi mizuri ili wote tunufaike nayo.
Na wewe kwa neno lako la mwisho kwa sekunde chache kabisa, muda umetukimbia kabisa.
Naam, neno la mwisho ni kusisitiza kwamba tunaelekea kwenye, tumeona mchakato wa maridhiano, sasa usiwe kiini macho, kwa sababu Watanzania wanachokihitaji ni kuona uchaguzi wa mwaka 2024 wa serikali za mtaa unakuwa uchaguzi huru na wa haki, na hatimaye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 uwe pia uchaguzi huru na wa haki. Na ili hayo yatimie, maana yake ni kwamba lazima kupatikane tume huru ya uchaguzi. Ndugu yangu pale amezungumzia kwamba mwaka huu tutakuwa tumebaki na mwaka mmoja, lakini ni michakato ambayo inatakiwa ikamilike mapema, kwa sababu hata tume huru ikishapatikana, tume huru itakayokwenda kuajiri watu wake ikawa ina watendaji wake wanaojitegemea. Huu si mchakato wa kutumia kwamba kuanzia Januari mpaka Juni ukawa umekamilisha mazoezi haya.
Kila kitu.
Kwa hiyo ina maana tuingie kwenye mchakato huu, na mimi siamini juu ya wenzetu wale wa kikosi kazi wamekuja kutaka kurudisha tena katika mjadala wa kitaifa juu ya baadhi ya mambo. Nadhani hii ndio ile ya kuleta ile lugha iliyoletwa na mara ya kwanza na kikosi kazi ya kuelekea mpaka 2029 kule, kwa sababu mjadala gani tunaohitaji? Tume imeshatoa maoni yake, imesharatibu maoni, wananchi walisema, tume ya Jaji Warioba imetoa rasimu yake. Tulipokwamia ndio tuanzie hapo. Ni kweli, yes, tunasema msimamo wetu ni kwamba tulipoishia kwenye tume ya Jaji Warioba tuanzie hapo, lakini tuzingatie pia mapungufu yaliyokuwepo.
Kwa hiyo ndio msimamo wenu nyie kama kafu, mlipoishia muendelee hapo.
Kwa mfano serikali ya tume ya Jaji Warioba ilizungumzia habari za serikali tatu kwa mfano, lakini haikusema chochote juu ya uundwaji wa serikali ya Tanganyika.
Muda umetukimbia kidogo lakini. Okay.
Hakukuwa na rasimu yoyote inayozungumzia serikali ya Tanganyika, wala hakukuwa na chochote kinachozungumzia upande wa Zanzibar. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ilizungumzia serikali ya muungano huku ikitambua uwepo wa serikali tatu. Kwa hiyo tunaenda kwa serikali tatu au hatuendi, lakini ile rasimu yenyewe pia ikamilishwe katika zile sehemu ambazo zilikuwa zina mapungufu, na kama alivyosema ndugu yangu hapa kwamba kuna tunayojifunza.
Ngulangwa,
Sisi tumesisitiza tujifunze kutoka kwa Wakenya. Wakenya waliweza kuunganisha rasimu zilizokuwa zimekinzana kwa kutumia tu tume ya watu 9.
tukushukuru sana, tukushukuru sana Ngulangwa kwa sekunde chache kabisa, muda umeniishia kwa sekunde 20 20 hapa tukianza.
Asante, mimi niseme kwamba mchakato huu CCM wanafanya ucheleweshaji tu mkubwa, kwamba mchakato wa katiba mpya ulishaisha kwenye rasimu ile ya Jaji Warioba. Ulishaisha kabisa. Kwa hiyo wanachokifanya ni kuchelewesha ili tuchelewe kwenda kupata tume huru ya uchaguzi, kwenda kupata mabadiliko ya sheria mbalimbali za kumpa mamlaka makubwa rais, kuteua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Huu ni ucheleweshaji tu, kwa sababu wanasubiri tena twende waache wakurugenzi waendelee kusimamia uchaguzi. Na sisi tunataka tuwaeleze tu kwamba uchaguzi ujao hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi kama wakurugenzi wa halmashauri ambao wengi ni makada wa Chama cha Mapinduzi kama watakuwa bado wanasimamia uchaguzi. Hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi kama bado mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ni mteuliwa wa rais. Hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi. Tuwaeleze tu kwamba sasa wajiandae kwamba haya mwaka mmoja ni mkubwa sana, sababu katiba ya Jaji Warioba ipo ambao tukienda mle ni machache sana tutakaoongeza aiza kutoa. Kwa mfano, amesema ndugu yangu pale swala Tanganyika ni swala muhimu sana. Huwa nawauliza hapa watu, wanajua bendera ya Tanganyika? Toka mezani unaijua rangi yake? Unaona, ni mwandishi wa habari lakini anajua bendera ya Tanganyika. Kwa hiyo uhuru wa Tanganyika uliporwa. Tunataka kuiona Tanganyika na uhuru wake na bendera yake inasimama.
Ndio msimamo wenu kwa sekunde chache. Ado, malizia pia.
Tunahitaji kalenda ya utekelezaji. Licha ya nia ya dhati ya Mheshimiwa Rais ambayo ameionyesha, lakini hatuwezi kukaa na kusubiri tena na tena kwamba atakuja tena lini kutueleza sheria gani itakuja lini. Tunahitaji kalenda ambayo ni jumuishi na inayotabirika, Ya tunajua kwamba katika kipindi hiki nini kitafanyika.
Okay.
Mathalan, ukitazama mwaka, ndugu Heche anafahamu zaidi, alikuwa bungeni, kama hujafanya kabla ya bunge la bajeti, maana yake mchakato halisi wa kurekebisha sheria utakosa, labda utafanya kwa certificate of urgency. Sasa tujue ni kitu gani tutakifanya kabla ya bunge la bajeti au mabunge ya baada ya bajeti. Sasa hivyo ni vitu ambavyo hatuwezi kukaa tukaendelea kusubiri.
Mpaka tuwe na kalenda.
Tunahitaji kalenda, serikali iseme kutokana na maoni ambayo imeyapata kwenye kikosi kazi, imeyapata kutokana na mazungumzo na Chadema, haya hizi ndio sheria wanazoziona zitapaswa kubadilika, na itolewe pale schedule kabisa inayoonyesha kwamba hili litafanyika mwezi Machi, mwezi Februari, na hii mwezi wa 9, mwezi wa ngapi.
Lini?
Ni muhimu sana, la sivyo tutakutana tena 2024 hapa tukivutana.
Nikushukuru sana Ado, nikushukuru sana Mtitu, nikushukuru sana Heche pamoja na Ngulangwa. Asanteni sana. Tulikuwa tukijadili masuala mbalimbali ya kisiasa, Tanzania ikiwa inatajwa kwamba imerudi tena kwenye historia baada ya miaka 7, hasa kwenye masuala ya mikutano kuruhusiwa tena kuanza kufanyika. Tumezungumza mengi kwa mustakabali wa taifa letu. Mimi ni Kisa Daniel, ulikuwa nami kwenye mjadala. Unaweza pia kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii East Africa TV. Nikutakia usiku mwema.